Mama mara kwanza alikuwa anasumbuliwa na kichwa ambao kilimpelekea akiwa kikimuuma sana anapoteza fahamu ama anazimia kama nusu saa, afu ndo anakuwa sawa tena. Hivyo mara pressure zikaanza kuisha nguvu, akaishiwa damu, akaongezewa. Kichwa kikaanza tena, tukabidi kumpeleka hospitali, akapigwa CT scan, akagundulika kwamba amepata fangasi za kichwa ambao zimeshatafuna ubongo na tukawa tumeshachelewa. Kwa hiyo madaktari wakatushauri kutupa dawa ambazo zinapunguza, yani zinakuwa zinampunguzia maumivu, pia zinatoa ugonjwa taratibu, lakini uhakika wa kupona pia tukawa tunaambiwa sio mkubwa sana, kuna probability.
Na mchango wa mama yako kwenye music ulikuwa mkubwa kiasi gani?
Kitu ambacho nasema mchango wa mamangu ulikuwa ni mkubwa sana, kwa sababu yeye ndo kwanza niruhusu mimi nifanye muziki. Nakumbuka kwa sababu bila mama mimi nisingekuwa Nchama The Best, na sidhani kama mtu angenijua kwa sababu amenizaa. Huo ni mchango mkubwa pia. Pia alikuwa ananishauri sana, unafanya muziki ambao ni wa kidunia, sababu mamangu alikuwa ameokoka. Akaniambia kwa hiyo inabidi uangalie, usifuate sababu mambo ya kidunia, kwa hivyo ukaanza kuvuta bangi, sijui kunywa pombe, kuvuta sigara kwa sababu ya muziki, mara wanawake, ni kitu ambacho kitakupokea. Kwa hiyo nilikuwa nikifanya muziki pia nikikumbuka maneno ya mamangu, nafanya muziki kanaichukulia kama kazi yangu, kwa sababu muziki ndio ulikuwa unanisaidia. Pia mamangu anapokwama tunasaidiana. Pia mamangu muziki pia ukanifanya niwasaidie wadogo zangu kwa sababu ya ushauri wa mamangu. Na mimi ningefuata ushauri wa vijana wenzangu, sidhani kama hata hapa ningefika.
Na kati ya nyimbo zake zote mama alikuwa anapenda nyimbo gani?
Mama alikuwa anapenda Kwa Muda, ni nyimbo ambayo anaijua, na ya ngoma nyingine anaipenda ni ambayo nilikuwa nimefanya na Jolie. Ya hizo ni ngoma mbili ambazo alikuwa anazipenda kwa sababu alikuwa ananiambia zina ujumbe. Ukiangalia Kwa Muda alikuwa akisikiliza, anasema hizi nyimbo hata kwenye gospel, mtu ambaye anasikiliza gospel anaweza kukaa akazisikiliza. Kwa ni ngoma mbili ambazo alikuwa anazipenda.